Ni takribani juma moja limepita tangu uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, ikiwa ni mchakato ulioanza ndani ya vyama kwa kura za maoni kuwapata wagombea.
Tuliyemchagua alipata 300, yeye akapata 100 na kitu. Cha ajabu sasa jina lake likaja, ile tumchague yule ambaye hatukumchagua, eti tumchague ndio awe kiongozi wetu.
Hapa ni kijiji cha Ng'ombe wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Wananzengo wakimkataa mwenyekiti wao wa kijiji Zakayo Magongo wa Chama cha Mapinduzi aliyepita bila kupingwa wakati wa uchaguzi.
Ameongoza miaka 10 na mingapi na mitano, hakufanya kitu chochote katika kijiji hiki. Kwa hiyo hawamtaki, hawamtaki, hawamtaki.
Wewe unamtaka?
Simtaki.
Tuna tatizo kubwa hapa la kutosomewa mapato na matumizi.
Sasa hivi amani haipo, watu tunatafutana. Na tunatafutana kwa nini? Kwa sababu watu wanang'ang'ania madarakani pasipo kuchaguliwa.
Hii ni mbele ya viongozi wa jimbo la Misungwi, lakini si mwenyekiti anayelalamikiwa wala maafisa watendaji waliohudhuria kikao hiki.
Maana mpaka ukiangalia hapa hakuna kiongozi hata mmoja kwenye hiki kikao.
Ndio maana mpaka tumefika kwako mbunge, hatujui kama utatusaidia kwa sababu tuna hofu.
Lakini kauli ya ukubwa ni dawa ikadhihirika mbunge wa Misungwi Charles Kitwanga alipotuliza joto lililopanda kwa takribani juma moja.
Niseme hivi, taratibu zilimpitisha. Sasa lazima tufate tena taratibu za kufanya nini? Za kumtoa. Taratibu zenyewe lazima kiti kibaki wazi, mkurugenzi wa uchaguzi ataitisha tena nini? Uchaguzi.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.